Nisikilize, Blimbi napokea simu, mtoni kimya kimya. Waambieni hivyo. Waambie Blimbi Simba amepokea simu, mtoni kimya kimya. Mwanaume anaongea neno moja tu. Tarehe 8 Simba alisema sichezi mechi. Mechi ilikuwepo, mashabiki walikuwepo, watu walipa vingilio na Simba hajaleta timu. Mwenye jeurio Tanzania hamna zaidi ya Simba. Yanga hawezi kugoma mechi. Yanga kagoma mechi. Yanga kagoma. Jibu, Yanga kagoma mechi. Yanga kagoma mechi. Unajua kugoma mechi? Mechi kagoma Simba. Yanga mechi ya 184 alishacheza.
Alicheza lini Mandala?
Narudia. Mechi ya namba 184 Yanga alishacheza mechi. FIFA mpaka sasa hivi anaitathmini Yanga timu ya aina gani? Makamu wa rais wa Yanga aliongea pale na nyinyi waandishi, alisema mechi sisi tushacheza, hatuitambui tena hii mechi. Uongo, bisha nikupela. Kasema hajasema? Na ngoja, kasema Arafati hajasema? Nakupa hela. Kasemaje? Mechi namba 184 wana Yanga tushaicheza, hatutoitambana, tumetoa kwenye kalenda. Uongo kweli? Jibu uongo. Mwandishi mnatumika. Uongo kweli? Arafati nyinyi mmemuoji pale kwa Mkapa, alisema mechi namba 184 tushacheza, Yanga haipo. Leo hii wanainadi mechi ipo. Kwa hiyo Yanga mechi namba 184 wanacheza mara mbili. Simba ndio hajacheza namba 184, tunaenda kuicheza tarehe 25.
Umebadilika ghafla Mandala.
Nisikilize. Sio kubadilika, sikiliza. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa au engineer na tunawafunga.
Wewe uende uwanjani Mandala.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza kodi. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa akae engineer na tunawafunga na Simba anachukua ubingwa. Mnabisha tia hela.
Mandala, tiketi yako ya tarehe 8 utaitumia wapi sasa?
Narudia tena, tiketi mimi nitafungia hata maandazi. Tiketi nitafungia hata maandazi. Shabiki wa Simba twende hata huyo hataki kuwapa faida. Tunaonyesha jeuri ya mpira. Watu wanatumia nguvu za dola, sisi tunatumia nguvu ya mpira.
Kwa hiyo Mandala, wewe hutaki kuisupport timu kwenye mchezo wa dabi?
Sisi sikiliza, Simba sisi sio wajinga. Simba kukaa kimya sio wajinga. Mara mjiongeze nyinyi waandishi, mtumie akili. Simba sio mjinga, Simba agomei mechi, Simba anaheshimu. Ndio maana tarehe 15 ilivyogairishwa, Simba hajapeleka timu uwanjani. Tarehe imegairishwa, uongo kweli? Tarehe 8 mechi ilivyogairishwa, Yanga alipeleka timu, hajapeleka.
Walipeleka
Utofauti wa viongozi muone hapa. Tarehe 15 mechi ilivyogairishwa, Simba alipeleka timu. Kwa nini hajapeleka? Wewe ujiulize. Kwa sababu mechi imegairishwa. Bodi ya ligi ilivyogairishwa mechi ya tarehe 8, Yanga walienda hajaenda? Walienda kufanya nini? Ile Simba na viongozi wenye akili, diploma, wana knowledge. Ile ndio Simba. Tunaenda, timu inaenda uwanjani, mashabiki hatuendi, refa engineer na tunafunga na ubingwa tunachukua. Hakuna timu ya kuizuia Simba kuchukua ubingwa kwenye nchi. Yaani Pacome, Chama, Maxi, poor player, wachezaji wa daraja la chini. Hauwezi kuwafananisha na gravity player football kina Mpanzu. Wewe miaka mitatu ya nini? Simba, Yanga hajawahi kumfunga Simba ndani ya miaka 8. Hiyo rekodi na kugeni nyinyi waandishi, kuanzia mwaka 2002 mpaka 2012 Yanga hajamfunga Simba.
Na Yanga nao wanasema misimu minne sasa hivi hujatoboa.
No, msimu wa mwaka jana nimemfunga Yanga mimi. Nimemfunga Tanga ngao ya jamii, uongo kweli wewe mwandishi? Mwaka jana nimemfunga Yanga.
mwaka juzi, mwaka juzi Mandala.
Mwaka jana ngao ya jamii kachukua nani?
Mandala mwaka juzi.
Mwaka jana ngao ya jamii kachukua nani Simba? Ngao ya jamii kachukua nani mwaka jana?
Chukua Simba Tanga.
Kachukua Simba, mwaka huu ndo kachukua Yanga. Ufunguzi wa mwaka huu ndo kachukua Yanga, mwaka jana kachukua Simba Tanga. Mwaka jana kachukua ngao ya jamii Simba Tanga. Sikiliza, Yanga wana poor player, Simba ina gravity football player from Tanzania, ni Simba. Piga kifua kama mwana Simba, piga kifua. Hatuendi uwanjani, timu inaenda, refa engineer na tunawafunga.
Mandala, mashabiki wengi wa Simba walionekana kutokuitaka mechi wakisema.